Shehani Hamisi, mambo vipi?
Poa.
Huku wanakuita nani huku? Jina lako la huku, maana kule bara tunakuita Shehani. Huku wanakuita vipi huku?
Shehani hilo ndio ni hilo hilo.
Shehani hilo hilo, hawajapewa nickname bado eh?
Bado.
Okay. Umenyanyua kwa hapa bwana. Umefika Young Africans msimu huu wa kwanza, umepata ubingwa wa ligi NBC na una medali tayari. Ile ilikuwa faraja kiasi gani kwako?
Kwanza sina budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumjalia mpaka leo kuwa hai. Kwa mara yangu ya kwanza kupata kuja kwenye timu kubwa kupata ushindi kama ule, nilijisikia faraja sana. Kwanza kama mimi mchezaji, kutimiza malengo niliyokuwa nayo, na malengo yangu ya kwanza yametimia kwenye timu kubwa kama ile, kwanza kupata medali, kuipa ubingwa timu, shukuru Mungu kwa hilo.
Na vipi kuhusu mechi ya Jumapili? Tunakwenda kwenye fainali nyingine na tunaliona kombe lipo uwanjani pale.
Kwanza tunabudu kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa mechi hiyo, na tuna deni kwa shabiki zetu kwa mechi ya mwisho walitufunga, na hii tunaenda kulipa kisasi. Na kwa washabiki tunaomba waje kwa wingi, waje kuipa support timu yao kama walivyokuja kuipa siku ya faitupa kombe ile siku ile. Na hii tunawaahidi wananchi tutawapa ubingwa.
Shehani, ardhi ya nyumbani. Bila shaka umefanya mengi katika uwanja wa Amani, umefanya mengi katika viwanja tofauti hapa Zanzibar. Kila ulichokifanya kimekutina, ndio maana hata ikawa nafasi rahisi kwako wewe kusajiliwa na Young Africans. Unautamani kiasi gani mchezo dhidi ya Azam?
Kwanza leo nitajisikia faraja sana kuja kwa kurudi nyumbani, kuja kupata nafasi kwa uwanja nyumbani na kuipa faraja washabiki zangu. Nimerudi tena na nimerudi kwa sababu ya kuipa timu ubingwa. Na nitafurahi sana kupata nafasi mchezo wa Jumapili. Na nitawaahidi wananchi nitafanya ninavyotaka wao na nitaipa ushindi timu.
Kila la heri ndugu yangu.
Inshallah.
Shukran sana.
Okay.
Ha.